الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin sallallahu alayhi wasallam للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu al-ikhlas wa ihdharu an-niyyati. Tulifikia hadithi ya 7. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatizami miili yenu, maana mwili wako ni mkubwa ni mdogo, kuwa wewe ni mrefu au ni mfupi, umenona au mwembamba, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hicho. Wala ila suwarikum, wala hawatizami sura zenu kuwa una fadhila mbele ya Allah kwa sababu yarhamukallah, sura yako ni nzuri au sura yako ni mbovu au sura yako ni kadha. Haya mambo Allah subhanahu wa ta'ala hayatizami kwenu nyinyi. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anachokitizama kwenu nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala ni nyoyo zenu na matendo yenu. Na hii hadithi kuna aya katika Quran ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema: inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyembora kati yenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya yenyewe yaanza ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumeumbeni nyinyi nyote kutokamana na mume na mke, Adam na Hawa. Sote asili yetu ni kutokamana na Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban, tukawajalia nyinyi mkawa mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Malengo ya kuumbwa hivyo litaarafu, ili mpate kutambuana na kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyembora na mtukufu mbele ya Allah kati yenu nyinyi ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa baina Allahi wa baina khalqihi sila illa bittaqwa, hakuna mafungamano yoyote baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana lillahi atqa kana min Allahi aqrab, Kila mja akimcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan la tafkhar bimalik wala bijamalik wala bibadanik wala biauladik wala biqusurika wala bisayaratik wala bishay'in min hadhihi dunya abadan. Kwa hivyo usije ukajifakhiri ewe mwanadamu kwa mali yako wala kwa uzuri wako ukajiona una uzuri, wala kwa mwili wako una mwili mzuri kuliko wengine. Kadhalika usijione kwa sababu ya watoto Allah aliyokuruzuku ukawadharau wengine, au umejenga kasri kubwa ukadharau wengine. Wala bisayaratika, wala gari lako lile zuri, wala kwa chochote kile katika mambo ya kidunia abadan. Inma idha waffaqaka Allahu littaqwa fahadha fadlu Allahi alayka fahmadillah alayhi. Allah akikupa tawfiq ukawa mcha Mungu, ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ni fadhila ya Allah juu yako. Mhimidi na mshukuru Allah sana na hilo, kwa sababu hivi vitu vyote ikiwa wajifakhiri na kabila lako, hakuna yeyote ambaye ametanguliza kabla ya kuzaliwa maombi kwa Mola wake kuwa mimi nataka kuzaliwa kabila fulani. Ikiwa ni sura yako kadhalika na vinginevyo, hivi vyote ni Allah ndiye anayekupa. Usijifakhirishe na kitu ambacho sio wewe ulioifanya ukakipata, ni Allah ndiye aliyekupa. Kwa usiwadharau wenzako kwa jambo ambalo hata si wewe ulilifanya. So kuna baadhi ya watu wapimana na kudharauliana kwa kabila, kwa rangi, kwa utajiri na umaskini. Haya yote hayatizamwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima 'amilu wa hum fil ghurfati aminun. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala sio mali zenu wala sio watoto wenu wanaokujongezeni nyinyi na kuwaleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi kuwa ukiwa na mali nyingi basi utakuwa karibu zaidi na Allah, ukiwa na watoto wengi basi utakuwa karibu zaidi na Allah. La wallah, illa man amana wa amila salihan. Hiki ndio kinachotizama mbele ya Allah, isipokuwa yule aliyeamini na akatenda mema. Hawa ndio watakaopata malipo mengi maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa katika vyumba vya peponi na amani kabisa siku ya Kiyama. Kwa hivyo inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, ahamiyatu li'tinai bihali alqalbi wa sifatihi, umuhimu wa mwanadamu kujishughulisha sana na kutizama hali ya moyo wake na sifa ya moyo wake, wa tathhirihi an kulli wasfin madhmum, kisha autahirishe na kuusafisha moyo wake kutokamana na kila sifa iliyosimangwa. Sifa mbovu zote azitoe katika moyo wake, atoe kiburi, atoe ujub, kujiona. Akishafanya hivyo, watahliyatihi bikulli na'tin mahmudin, kisha aupambe moyo wake na kila sifa inaosifika, kila sifa nzuri aupambe moyo wake na sifa hizo. Kadhalika katika fawaid, anna tafadhula an-nasi 'inda Allah yakunu bittaqwa, watu katika kuwa wengine ni wabora kuliko wengine mbele ya Allah ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min salahi alqalbi wal amali ma'an, na lazima vitu hivi viwili vitembee pamoja, Utengenee ule moyo na ufanye matendo mema. Sababu kuna baadhi ya watu anapokatazwa jambo baya analolifanya, utamsikia waambia watu attaqwa attaqwa hahuna, uchaji Mungu uko katika nini? Katika moyo. Hajui pia unafiki uko wapi? Pia unafiki uko hapa hapa, uko katika moyo ule ule. Attaqwa hahuna wanifaq fin fawqa ras. Taqwa iko hapa na unafiki uko wapi? Kwenye kichwa. Uko hapa hapa kwenye moyo. Kwa usijisifu na kujipigia kifua taqwa hahuna, na wewe wafanya matendo maovu. Kama ingelikuwa ucha Mungu kweli uko katika moyo, basi na matendo yako ingekuwa mema. Lakini ukiambiwa na kukatazwa maovu wasema taqwa hahuna wanifaq fin wanifaq hahuna, pia unafiki katika moyo ule ule. Mtu akiwa munafiki, unafiki wake uko nani? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kochunga kama vile taqwa hauna wanifaq kadhalika hauna, na matendo yako ndiyo yaeleza kile kilichoko ndani ya moyo wako. Qala rahimahullah ta'ala wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yule ambaye apigana katika vita ili adhihirishe ushujaa wake. Sababu ushujaa si kwa kusema, ushujaa waonekana katika waqi', kuwa mtu yuwafanya kile kitendo. Kwa hivyo amesikia kuna mahali kuna vita, kuna jihada, lakini yeye amekwenda katika ile jihad fi sabilillah, malengo yake ni yale maneno aliyokuwa akiwaambia watu kuwa ni shujaa, aenda kuyathibitisha kwa watu, kuwa watu wamuite kuwa fulani ni shujaa. Malengo yake yeye watu wamuone ni shujaa. Wayuqatilu hamiyatan ay anafatan wa ghayratan, na apigana kwa hamia. Hamia ni kule mtu kupigana kwa mori, ataka kuonyesha watu yeye ana mori, yuweza kutetea kabila yake, ameweza kutetea jamaa zake. Wayuqatilu riyaan, na mwingine apigana ili watu wamuone, fanya riya. Ayu dhalika fi sabilillah, katika hawa watu wote tuliokutajia Rasulullah, ni yupi katika hawa yuko katika njia ya Allah, yuko fi sabilillah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, muttafaqun alayh. Yule anayepigana ili neno la Allah, la ilaha illa Allah, na dini ya Allah iwe juu, basi huyo ndio yuko katika njia ya Allah. Hao wote waliowataja hawako katika njia ya Allah. Kila mmoja apigana kwa ajili ya malengo yake anayoyalengea. Fi hadha ikhlasu niyati lillahi azza wa jalla. Na hapa muna umuhimu wa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala katika kile anachokifanya mwanadamu katika ibada. Na hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa kuhusu watu watatu. Wa kwanza, yuqatilu shaja'atan, yeye ni mtu shujaa, apenda kudhihirika kuwa katika vita ni shujaa. Kwa hivyo apigana ili asifike kuwa yeye ni shujaa. Na akatajiwa wa pili, yuqatilu hamiyatan, hamiyatan ala qaumiyya, hamiyatan ala qabaliya, hamiyatan ala watan. Kwa ufupi apigana kwa uasabia wote, si kwa ajili ya Allah. Pigana kwa ajili ya nchi yangu mimi, napigana kwa ajili ya kabila langu, napigana kwa ajili ya heshima ya familia yangu, mambo kama hayo. Yani ili aenda vitani na ni jihadi ile, lakini ili watu wasifu kabila lake kuwa lina watu mashujaa. Kwa hivyo apigana kwa malengo hayo. Wayuqatilu riyaan, na mwingine apigana ili watu wamuone kwa riaa, afanye ibada ili kwa riaa. Hawa wote Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa, akasema qaida muhimu sana, Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Hii qaida chukua. Yoyote anayepigana kwa sababu neno la Allah liwe juu, la ilaha illa Allah iwe juu, tauhid iwe juu, dini ya Allah iwe juu, huyo ndio yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fawaid, anna an-niyata as-saliha shartun liqabuli al-amal. Faida ya kwanza katika hadithi hii ni kuwa nia njema ni sharti ili kukubaliwe amali ya yule mja anayoifanya. Wa anna al-amala la yuqbalu illa idha kana khalisan lillahi ta'ala wa ala sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na amali yoyote kawaida haikubaliwi isipokuwa ikibeba masharti mawili. Sharti la kwanza iwe yafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na sharti la pili iwe katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vyote hivi viwili vina dalili. Dalili ya ikhlas hii hadithi tuliyoitaja, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Na mutabaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, anayefanya amali yoyote ambayo haiko katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, basi atarejeshiwa mwenyewe, Allah hana haja nalo, sababu ni lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo unayoyafanya. Faida nyingine katika fawaid za hii hadithi, anna al-fadla alladhi warada fi al-mujahidin, kuwa ile fadla iliyopokelewa au iliyokuja katika Quran na Sunna ya wale wanaopigana jihad, anna al-fadla alladhi warada fi al-mujahidin inma yakhtassu biman qatala li'i'la'i kalimati llahi ta'ala. Yale malipo na fadla zilizokuja katika Quran na Sunna kuhusu wale wanaopigana jihad fi sabilillah ni hasa kwa wale waliopigana kwa ajili ya kunyanyua jina la Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya nafsi zao. Inma yakhtassu biman qatala li'i'la'i kalimati llahi ta'ala. Hadithi inayofuata ni hadithi ya 9. قال وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا التقى المسلمان بسيفيهما، wanapopambana waislamu wawili kwa panga zao, bimaana wapigana kwa panga zao, falqatilu walmaqtulu fi an-nar, anayeua na anayeuawa wote wawili wenda motoni. Waislamu wawili wakapigana kwa panga zao, na hapa imetajwa panga kwa sababu ndio ilikuwa zana za vita zinazotumika wakati ule, lakini leo tuweza kusema hata wakapambana na bunduki, wakapigana, mmoja akamuwai mwenzake akamuua, akampatiliza kumuua kabla yeye kumuua yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falqatilu walmaqtulu fi an-nar, huyu aliyeua na yule aliyeuawa wote wawili motoni, wote wawili motoni. Qultu ya Rasul Allah, Abi Bakr akamwambia ya Rasul Allah, hadha alqatil arafna hukmahu, huyu muuaji tushaelewa aenda motoni kwa sababu nini? Ameua. Fama balu almaqtul, je, huyu aliyeuawa huyu atiwa motoni kwa lipi? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyu alikuwa na pupa pia ya kumuua mwenzake, ni basi tu yule amempatiliza ndio akamuua yeye mwanzo, lakini yeye alikuwa na pupa ya kutaka kumuua yule mwenzake pia. Na hapa fihi dalilun ala anna al-a'mala binniyat, kuna dalili hapa kuwa matendo ni kwa manuizi anayokuwa nayo mwanadamu katika moyo wake. Wa anna hadha Lamma nawa qatla sahibihi sara kaannahu fa'ilun lidhalika, wa anna hadha, na kuwa huyu aliyeuawa huyu, lamma nawa qatla sahibihi, aliponuia kuwa ataka kumuua yule mwenzake, sara kaannahu fa'ilun dhalika, amekuwa ni kana kwamba amefanya kile kitendo, ay kaannahu qatal au kaannahu qatilun, kana kwamba yeye pia ni muuaji, hukumu yake ikawa ni moja. Kwa hivyo akahukumiwa kuwa huyu pia enda motoni. Na pia hapa tupata dalili fi hadha alhadith, dalilun ala 'idhami alqatli, dalili ya ukubwa wa dhambi ya kuua, wa annahu min asbabi dukhuli an-nar wal 'iyadhu billah, na kuwa ni katika sababu za kuingia motoni wal 'iyadhu billah. Dhambi ya kuua ni dhambi kubwa mno. Ma yustafadu min hadha alhadith, ya kwanza ambayo pia tushaitaja, anna al-a'mala binniyat, kuwa matendo huzingatiwa kwa nia. Wa anna al-azma ala adh-dhanbi wal-'aqd ala 'amalihi ma'siyah, na kuwa yule mtu kuazimia, wajua kuna ile dhambi kupita katika fikra ile hauchukuliwi, lakini ameazimia kufanya. Wa anna al-azma ala adh-dhanbi, na mtu kuazimia sasa yuataka kulifanya lile dhambi, wal-aqda ala amali, ashakatikiwa kuwa mimi naenda kulifanya lile dhambi, tayari andikiwa nini? Maasiya, ni maasiya. Lidhalika fa inna ar-rajula lamma nawa qatla sahibahu sara ka'annahu fa'ilu dhalika, lamma nawa qatla sahibihi sara ka'annahu fa'ilu dhalika. Huyu bwana aliponuia kumuua ndugu yake alikuwa na azma ya kuwa yeye ampate mwanzo amuue, akahesabika ni kana kwamba mfano nini, amemuua kwa nia yake hii. Sasa ishakuwa ni maazimio ya nguvu. Kile kilichomzuia ni kuwa amepatilizwa yeye mwanzo. Kadhalika katika fawaid, anna qital almuslimi li akhihi bighairi wajhin shar'iyyin kabiratun min alkabair. Anna qital almuslim li akhihi, kupigana muislamu na ndugu yake muislamu, bighairi wajhin shar'iyyin, bila ya wajhi wa kisheria. Bimaana kuna wakati yajuzu, kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi. Allah akaamrisha kuwapiga wale wanaowadhulumu wenzao waliokataa sulhu, wapigwe vita na waumini pamoja na kuwa ni waumini. Sasa pale ni wajhi wa kisheria, pale anayepata dhambi ni yule dhalim, lakini hakuna wajihi wote wa kisheria wapigana ndugu yako Muislamu. Kabiratu min alkabair, hii ni katika madhambi makubwa. Wa annahu min asbabi dukhuli an-nar, bali ni katika sababu za kuingia motoni, waliyadhu billah. Na zile faida mbili tulizotangulia kuzitaja kutoka katika kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Hizi hadithi tatu tutosheke nazo insha Allah biidhnillah ta'ala. Tukija tena tutajaribu kumalizia, ikiwa tutajaliwa kumalizia kile kilichobakia katika hadithi za mlango huu, pamoja na kuwa hadithi ya mwisho ni ndefu kiasi, pengine yataka kikao chake maalum tufanye kando, tutaangalia insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.